Respect your parent.
Ila wewe muheshimu mzazi wako.
No matter what, respect them.
Hata kama nini, muheshimu mzazi wako.
Do you know, you as a child, there are some demons will never leave out of you
Unajua we kama mtoto kuna mapepo hata kuondoka
until stick is involved.
mpaka bakora itumike.
And if your parent cannot,
Na kama mzazi wako hawezi akakuchapa,
that means he prepares some demons in you.
inamaanisha
Kamata cha tandika kiboko. Kuna mapepo hayatawatoka watoto wako mpaka unachapa viboko.
there are some demons won't get out of your child until you cane them.
Sasa wewe anza kusema litatoroka, si litoroke.
Now you start saying that it will run away.
Hatakasirika, si akasirike. But there are, hey young man, are you hearing me what I'm telling you?
He will get mad.
Stand up. There are a demon will never leave you until stick is involved.
Kuna mapepo hata kuondoka mpaka pale ambako kiboko kimetumika.
So we must know where to apply stick
Inabidi tujue wapi pa kutumia fimbo
and where to apply prayers.
na wapi pa kutumia maombi.
Yaani kuna mahali lazima tujue ni wapi tunatumia maombi.
There are some places you should know that where are we using prayers.
Kwa hiyo mama yako akikuchapa usimchukie.
When your mother came, you don't, it is a part of deliverance.
Ni sehemu ya deliverance. Are you hearing me?
Unasikia alichokisema?
So sometimes say, "Mommy, can you please, because I feel like this demon must come with stick, must come out through stick."
Kuna muda sema, mama, naomba unichape kwa sababu ili pepo linaondoka kwa kiboko.
We ni mtu wa kujamjam tu, unazira, unazira, unazira hadi chakula.
You are a person just to a stubborn
I don't want to eat until you buy for me something.
that you don't want to eat until you ununulie kitu.
That demon must come out through stick. Kapepo kakuacha kufanya kazi eti kwa sababu haujafanyiwa ulichotaka. Hicho ni kapepo ambacho kanatakiwa kakuondoke kwa fimbo takatifu.
Just because they did not do what you wanted, that demon must get out by using stick.
So it is a command.
Kwa hiyo hiyo ni amri.
You must respect your parents.
Lazima waheshimu wazazi wako.
So if you show disrespect,
Kwa hiyo usipoonyesha heshima,
we use stick.
tunatumia kiboko.
And that stick will remove that demon in you.
Na hicho kiboko kitatoa hilo pepo ndani yako.
Mara ya mwisho kuchapwa ni lini? Simama.
When was the last time to get caned?
Sikumbuki vizuri.
Kumbuki.
You don't remember.
Tell your parents, if you see anything wrong in me, please.
Waambie wazazi wako. Wakiona kitu chochote ambacho hakipo sawa, wakuchape.
Can you go and tell them?
Unaweza ukaenda kuambia.
Kwamba
If you see anything wrong with me, to cane me.
ashumu mtoto yuko form 4 akumbuki lini amekula kichapo.
Fikiri, think the child is in form 4 but she doesn't remember when she got caned.
Sikufundishi kwenda kuchapa mtoto wako, but I tell you there are demons will never leave her until.
I'm not teaching you to beat your child, lakini kuna mapepo hatatoka mpaka kiboko kimetumika.
Hii ndio maana tuna kizazi ambacho hakibadiliki wala hakina nidhamu.
This is why we have a generation that does not change and it is indisciplined.
How many of you, you promise you go to ask for stick? How many of you?
Wangapi mnaahidi kwamba mtaenda kuomba viboko?
Yaani ukifika kwenye kiwango hicho ni mtoto mzuri sana. How many of you do you watu wanasema mama yangu anachapaga sana.
Wangapi mnaahidi?
How many of you?
Wangapi mnaahidi?
Go and ask your mother. Do you want to be a good person?
Unataka uwe mtu mzuri?
Go and ask your mother. Tell her strongly.
Kamuombe mama yako.
Are you hearing me, Samia?
Mwambie kwa ujasiri.
Neema, are you hearing me? Go and tell mom,
Unanisikia? Kaambie mama, sikui.
if you see anything wrong to me,
Ukiona kitu chochote ambacho hakiendi sawa kwangu, usiniombee tu.
not only pray for me, there are demons will never leave me until you use stick.
Kuna mapepo hata niacha mpaka hapo utatumia kiboko.
Unapewa kazi ufanyi,
You are given a work you are not doing,
alafu unamfanya mama yako prayer warrior. Yani unakuwa my God.
and then you make your mother a prayer warrior.
Baba, katika jina la Yesu namwombea mtoto wangu amekuwa mzito sana. Uzito unaondoka kwa kiboko.
Father, in the name of Jesus,
Hurry up, tandika, amka haraka, fanya kazi.
cane her and tell her that she should work hard.
Hallelujah. Can I shock you?
Amen.
My mother was sticking me until I reached form 3.
Nikushtue.
I was having sticks and I'm a preacher.
Mama yangu alikuwa ananichapa mpaka nafika form 3, lakini nilikuwa ni mhubiri.
Nakula kiboko cha kutosha.
I used to get caned.
Na bado baadaye ananiita niombe.
And later she is calling me to pray for her.
Wewe unafika form 4 unaanza kuona manyonyo yametoka, kifua kina ndevu, hutaki tena kiboko.
You reach form 4 after develop tatizo.
Go and say, "Daddy, I love you.
Kaambie baba nakupenda.
If you see anything wrong to me, warn me.
Ukiona kitu chochote hakipo sawa kwangu, ni
If you see it is not enough, use stick. Shika chini, tandika."
ukiona haitoshi,
Na ndipo utakapokuja kuwa mtu mzuri.
that's how you will be a good person.
Maana kuna tabia hazitakuachia, ndio maana unanuna nuna kama boli.
Because there are some behaviors they won't leave you.
Nyumba nzima ukinuna kila mtu anajua umenuna, hata chakula huli. Ni hiyo tabia inatakiwa iondoke kwa kiboko.
That behavior should get out with sticks.
Wanatafuta wao, wanapika wao, hujui hata kukata kitunguu.
They cook, they find, you can't, they wash clothes them, everything them.
Wanafua wao, wanafanya kila kitu wao, lakini ukizira nyumba nzima inajua fulani kazira. And you think that you are doing well. You are not doing well.
Na unadhani kwamba unafanya vizuri, haufanyi vizuri.
Say, "Mom, do you see?
Mwambie mama, unaona
If I make anything wrong,
nikifanya chochote ambacho sio sahihi, ukaongea maneno
you speak words, and that words have never changed me.
na hayo maneno hajaibadilisha, chukua kiboko, niko tayari.
Pick a stick. I'm ready for that." Ndipo utakapokuwa mtoto mzuri,
That's when you'll be a good child, a good lady, a good man.
binti mzuri, kijana mzuri. Kwa hiyo wazazi mlioko hapa ni shule hii pia.
So the parents who are here, this is a new school.
This is a very important class. Do you know kuna wazazi wanafika mahali wanaogopa watoto wao?
Unajua kwamba there's a place
Yaani una miaka 12, 16 tunakuogopa.
you are 12 years old, but the parents are afraid of you.
Kama unaona umefika mahali umekuwa kajitegemee.
If you think that you have reached a place that you have developed,
Go and start your life and you feel what is life.
kaanze maisha yako na uone jinsi maisha yalivyo.
Are you hearing me, somebody? I say kama humchapi mtoto wako, that means there is a certain creature you are creating.
Unanisikia mtu mmoja? If you don't,
Sijawatuma mkachapechape ovyo, but kuna level inafika ambayo he deserve or she deserve stick.
I don't send you to beat.
And if you never involve stick, no prayer will solve that case.
Kuna sehemu ambako ukifika inabidi utumie viboko, na usipotumia viboko hautasolve hiyo kesi.